Yo, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Student Connect ya tukiwa katika chuo kikuu cha usafirishaji yani NIT, na tukiwa katika mahafali ya 40. Bana, niko mkono wangu wa kulia niko na muhitimu wa chuo hiki. Brother, mambo vipi?
Poa poa bro.
Nenda kama nani bro?
Nenda kama Noel Dismas.
Okay. Madam, mambo vipi?
Poa.
Nenda kama nani?
Esther Milei.
Okay. Brother, karibu sana katika Student Connect, lakini pia tunatamani tukupongeze kama Student Connect kwamba hongera sana kwa siku ambayo umeisubiria kwa hamu sana, panda shuka za hapa na pale.
Asanteni sana.
Labda pengine tufahamu safari yako ilikuwaje mpaka unafika leo unakuwa ni miongoni mwa Watanzania wachache kugraduate.
Safari imeanzia mbali sana. Napenda kumshukuru kwanza Mungu kwa sababu kufika hapa ilikuwa sio rahisi kihivyo, kwani kuna changamoto nyingi nyingi sana. Mimi nimeanza kusoma 2007. Ndo nimeanza kusoma chekechea Arusha nyumbani huko. Nikaenda primary nimesoma daraja 2. Nikaja nikasoma Felix Mrema sekondari, nikamaliza Felix Mrema 2018. Nikaenda advance nimeenda Edmund Rice, nimemaliza pale 2021, ndo nikaja chuo cha usafirishaji NIT, ndo leo na graduate. Namshukuru sana Mungu maana changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana, so kila mtu anapenda wewe graduate.
Na umesema kwamba unatokea Arusha. Pengine labda tufahamu Arusha sehemu gani? Rombo au tufahamu zaidi.
Rombo sio Arusha, lakini natokea Arusha. Natokea Arusha Unga Limited.
Chaga moja.
Mimi ni Mchaga ndio. Natokea Arusha Unga Limited. Yeah.
Na pengine labda tufahamu kwako. Safari umesema ilikuwa inapanda shuka za hapa na pale, lakini umekuwa ni msomi sasa, na unaposikia neno kitaa kwa upande wako unapata taswira gani kama msomi?
Naposikia neno kitaa, kwa sababu hata mimi kitaa pia nimepitia huko, sio kwamba nilikuwa tunasoma peke yake labda, hapana. Kitaa, ukisikia kitaa, kwa mimi jicho langu ninavyoona kitaa, kwanza ni sehemu sio ya kuzubaa, ni sehemu ya kuwa jicho open sana. Na changamoto za kitaa ni tofauti na huku kwenye changamoto za elimu. Kitaa kuna changamoto nyingi na za kitofauti. Kuna changamoto nyingi za kitofauti. Yaani kule changamoto zake sio za kwenye kitabu kabisa kabisa. Yaani changamoto zake ni tofauti kabisa kama watu wengine wanavyodhania. Unatakiwa uwe shujaa, unatakiwa uwe shupavu. Unatakiwa ni opportunity, usichezee opportunity. Kitaa kuna taktiki zake tofauti na huku. Kwa hiyo unatakiwa jicho liwe open sana na uwe open minded vibaya mno.
Na pengine labda tufahamu kozi ambayo ulikuwa unasoma kozi gani katika chuo hiki?
Nilikuwa nasoma Human Resource Management. Yeah.
Pembeni yangu niko na madam hapa. Pengine tufahamu huyu madam ni nani kwako wewe?
Huyu madam ni mdogo wangu.
Wow. Madam. Huyu nani huyu? Oh, sio kama anatudanganya.
Kasemaje?
No, nataka tusikie kutoka kwako. Pengine hapa anatutania. Wewe ndio unatakiwa utuambie huyu ni nani kwako?
Eh?
Ni nani kwako?
Mimi ni mdogo wake.
Okay. Nilikuwa nataka nihakikishe nijue kwamba huyu jamaa anachokisema ni kweli au anadanganya. Na unajisikiaje kwamba brother yako leo ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao wana graduate katika chuo kikuu cha NIT, yani usafirishaji?
Vizuri, vizuri.
Tuambie, tunataka tufahamu furaha yako unaposikia
Furaha ikipitiliza lazima ulie, lakini najisikia vizuri.
Lakini mbona tuoni kulia?
So mbele za watu.
Okay. Vipi lakini unaweza ukaielezeaje safari ya kaka yako ya masomo na leo unamuona amevaa joo? Ulikuwa unaionaje wakati anaanza?
Ilikuwa so nzuri sana, so mbaya sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyopambana. So jambo rahisi, japokuwa si unajua kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo labda familia mnaweza mkazania leo anaweza mtihani kafanya labda atakuwa kwenye kiwango hiki, akaja akaonyesha kiwango chingine. Labda kuna muda ukafika atasema ndo vile vile tushamzoea, kapanda. Kwa hiyo maisha yanakuwa kama hivyo. Na elimu pia ipo kama hivyo.
Na mchango wako wewe kwa ndugu yako kuhakikisha kwamba Pale anapokata tamaa, pale ambapo anakutana na ups and down, kuhakikisha kwamba anakuwa katika mazingira mazuri. Ulitumia mechanism gani kuhakikisha kwamba ndugu yako anakaa vizuri?
Unaongea naye na unamtolea mifano kutokana na marafiki zake jinsi walivyo. Najua lazima ataumia.
Yeah.
Lazima umwambie mbona fulani uko hivyo na wewe ni nani? Wewe una mapungufu gani?
Na ikiwa leo kakako ana graduate, sio brother? Wewe na pia nawe tufahamu level yako labda ya kielimu shamaliza. Oh, unasikia kutoka kama tudanganya huko. Anayeongea ni ya kweli?
Na mna soda darasa la nne.
Ah, yuko level gani ya kielimu?
Na form 4.
Ah, okay.
Eh.
Ah, ndio maana amesema darasa la 4. Okay. Na huyu ni mtoto wangapi nyumbani?
Ah, huyu ni ndugu yangu of course.
Okay.
Yeah. Nyumbani sisi kwetu tuko wanne. Yeah.
Lakini una kitu gani cha kumwambia huyu ndugu yako ambaye yuko form 4, japokuwa amesema darasa la 4, una kitu gani cha kumwambia mpaka afike huko ambako wewe tayari umesha graduate, umesha chukua zako degree, unasema ukimuona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi sana. Una kitu gani cha kumwambia huyu ndugu yako huyu ambaye ndo anakuja kwa speed?
Ah, sio simple. Sio simple.
Unamsikia?
Utakuwa ukaze sana. Sio simple. Utakuwa ukaze sana. Usipagawe pagawe. Usipate yani usiende na yani usiende usifate, wanasemaga usifate mkumbo.
Okay.
Usifate mkumbo.
Okay.
Kama umechagua njia yako wewe, hata kama wamekuzunguka watu 100, lakini jua hiyo njia unaenda peke yako. Usifate mkumbo.
Na pengine katika kozi ambayo ulikuwa unachukua unasomea, unahisi kwa haraka sana unaweza ukaendana na soko la ajira ambalo liko mtaani?
Yeah, of course. Naendana nalo sana.
Na ukipata nafasi una uwezo wa kufanya zaidi ya watu ambao wako kwenye nafasi katika kitu ambacho umekisomea?
Naweza kufanya more, yani naweza kufanya zaidi ya wale ambao wako kwenye nafasi ambao na mimi nimesomea. Kwa nini? Kutokana na unajua vijana wa sasa hivi mindset mpya, alafu idea ni tofauti. Unajua watu wanaweza wakasema labda wazee au labda watu wazima ndo wana idea kutokana na wamepitia vitu vingi na wana experience ya vitu vingi. Lakini mimi na ndo nimetoka ku graduate, akili yangu ni mpya, lakini kuna idea nazo mimi hapa naweza nikatoa ambazo zikawa na manufaa makubwa.
Na katika kitu ambacho umesomea wewe, una product gani katika kuhakikisha kwamba unaitibu jamii katika nyanja tofauti tofauti, kisiasa, kijamii, kiuchumi, kitamaduni? Wewe unahisi sehemu gani unaweza ikawa ni tiba kuitibu jamii na ikaondokana na changamoto ambazo inakutana nazo?
Ya kuitibu jamii kwa mimi hapa, kama kuitibu jamii, yani vijana wengi waliokuwa mtaani tofauti kabisa na sisi tulio graduate. Japo wanaweza wakasema labda maybe njoeni huku nitaona kitakavyokuwa au vipi, lakini kitu ambacho mimi naweza nikaipa jamii ni kwamba naweza tukaandaa project ambayo inaweza ikawainua vijana, maana vijana wengi wanakuta sometime wako kwenye magenge, wamekaa, wengine wana madawa ya kulevya sasa hivi yanawaangamiza. Kwa hiyo unaweza ukaandaa project ya kuwainua vijana, ya kuwafunua akili zao kwenye jambo la kiuchumi pia kijamii, hivyo semina mbalimbali za kijamii kuwasaidia vijana na kuwainua, kwa sababu hiyo ni moja ya kazi yangu mimi kama HR. Ya, ni moja ya kazi yangu mimi kama HR, kwa sababu HR anahusika na mambo ya peoples kwenye makampuni. Umeona? Kwa hiyo lazima kuna kitu kinaitwa corporate society. Yaani lazima kampuni kama kampuni ifanye jambo ili kuisaidia nini? Kuisaidia kampuni inaitwa CSR. Corporate society. Umeona? Lazima yani kampuni ifanye jambo kuwasaidia nini? Kuwasaidia jamii. Na ni moja kabisa ya sheria, ni kisheria kabisa ya kiserikali kwamba lazima kampuni ifanye jambo kwa ajili ya wananchi. Kama sio kuwasaidia labda kuwapa ajira, maana mimi ni afisa mwajiri. Kama sio kuwapa ajira, umeona, au kuwapa misaada tofauti tofauti, umeona, vitu kama hivyo. Kama hapa chuoni kwetu watu tofauti tofauti, kama hapa chuoni kwetu wanawapa tenda watu tofauti tofauti, wafanya usafi au nini, wanawapa tenda hizo. Hizo ni kazi za HR. Kwa hiyo mimi kama HR Nikawa kwenye kampuni. Hivyo vitu lazima niviweke kipaumbele kwa sababu mwisho wa siku wale watu walioko nje wao ndo wanatumesha sisi na lazima tuwajengee taswira nzuri na kuona kwamba sisi ni watu bora kwa watu, hatujakaa tu pale vile kwenye jamii yao holela holela tu.
Okay.
Yeah.
Na pengine labda una kitu gani cha kuambia jamii kwa wasomi ambao mmegraduate nao siku ya leo na safari haikuwa rahisi, una kitu gani cha kuambia unaposikia neno kitaa na unaporudi mtaani? Unaposikia kitaa na una kitu gani cha kuambia vijana wenzio wa Tanzania ambao mmegraduate katika chuo kikuu hiki cha usafirishaji NIT, wanaporudi mtaani, nini wakizingatie sana ili kuendana na mifumo ya mtaani? Kwa sababu kule sasa ukipiga simu nyumbani hawatakupatia pesa, lakini unaingia kwenye mifumo ya mtaa, yani wasiye na akili zao za makaratasi.
Cha kuambia kwamba wanapoenda kitaa wawe macho, wawe macho.
Yeah.
Kwa sababu kama wewe unajijua familia yenu kwamba ni familia ambayo haina kipato hivyo, ni familia ya kawaida kama familia zingine za Watanzania. Nachokwambia kwamba uwe macho unapoenda mtaani, umeona? Usikae na kung'ang'ania kusema kwamba degree, degree na degree na degree na degree na degree, mimi na degree. Kazi, tafuta kazi, fanya kazi, usisubirie degree. Umeona? Yaani makaratasi mwisho wa siku tukitoka hapa tukifika mtaani ni yani bila akili yako kuwa active ni sawa na bure. Kwa hiyo unapofika mtaani kuwa macho, usijiweke mindset tu kwamba nitaajiriwa. Yaani nitaajiriwa, nitaajiriwa. Yaani mimi mindset nilishakataa muda sana. Umeenda mtaani kule, umepambana mpaka sasa hivi nimefika hapa, yani no backup ya mtu. Umeona? No backup ya mtu. Umetoka Arusha wewe mwenyewe umefika hapa nini, wanafanya tu kukupigia simu, umefika salama. Yaani nimefika salama.
Okay.
Umeona? No backup ya mtu kwa sababu nilijua kabisa naenda na familia yetu ikoje, sio familia yenye kipato kiivo. Kwa hiyo nilifika kule na kujua na kujitambua kwamba natakiwa nifanye nini. Sije nikaa nikasubiria kwamba nimpigie mzee Dismas au Maza eti ndo kwamba njoo chukua hela sijui nini. Huo ni utoto. Umeona? Unafika nyumbani kabisa unajua kabisa nyumbani kwetu kuko hivi. Kwa hapa lazima niingie mjini, harakati harakati nyingi ili upate kidogo cha kujikimu ya.
Na pengine labda tumrudie darasa la 4. Form 4. Madam, vipi unajipangaje na safari ya form 5, form 6 mpaka kuelekea chuo?
Tusubirie matokeo.
Okay. Yeah. Pengine bado tunatamani tufahamu matarajio yako na mtazamo wako. Ukianza kuangalia brother tayari amegraduate, amechukua degree yako, kwako wewe unajipangaje hapa eh?
Kasema safari ni ngumu. Kwa hiyo tujiandae kupanda milima na mabonde.
Na katika safari yako ya form 4 ilikuwaje pia kwako?
Hamna kitu rahisi maishani.
No. Kwa umejiandaaje?
Sina tena lolote lakini kitakachokuja mbele yetu tutapambana nacho.
Na kwa siku zijazo ambazo ziko mbele yako unajiona kama nani?
Nani mimi?
Wewe.
Mimi kama mimi najiona kama nani? Najiona kama mimi au katika upambanaji?
Yeah.
Kwa sababu hata hivyo na ufundi wangu mwenyewe. Kwa hiyo kama alivyosema kaka, tusitegemee sana kuajiriwa. Kwa hiyo nahitaji
Umeanza kujitafuta kabla ya kufika kwa nani, sio? Oh, okay. Sawa. Wow. Na nani ambaye amekusukuma wewe kuanza kujitafuta mapema?
Nimeweza
Umesema huko na issue ya ushonaji.
mama.
Una kitu gani cha kumwambia mama sasa?
Nampenda. Asante kwa kunifanya hivi nilivyo.
Okay.
Nisingefika hapa kama yeye asingenisimamia vizuri na asingenipa malezi bora. Kwa hiyo kiende, heshima zote ziende kwake na pia baba pia.
Na
Nisingekuwa hivi bila kusimama kwa baba na mama.
okay.
Baba ni wa muhimu na mama ni wa muhimu. Baba alijua kuchagua mtu mzuri.
Timizo baba alichagua mtu mzuri kwa ajili ya watoto wake, sio kwa ajili yake peke yake, sio?
Alichagua mama bora, sio bora mama.
Na katika nchi ya Tanzania ni chuo gani ambacho unakipenda? Yaani ukilala ukiamka unasema da, hii ni ndoto yangu, natamani nisome hapa.
Chuo ambacho nakipenda ambacho kina
University Dream. Eh? Kwa tu mkweli.
kwani ni university?
Nakuuliza wewe ambaye ndo unakuja sasa.
Unaweza ukasema unakipenda kitu afu ukashangaa unapangiwa sehemu ambayo huipendi. Kwa hiyo kila mtu ana chaguo lake, lakini amna. Hapana.
Sio UDSM kweli?
Hapana. Hapana. Huyu mwenyewe yupo anataka aende UDSM, ngoja
Brother, hivi katika vyuo vya Tanzania wale matarajio yako ilikuwa ni kwenda chuo gani?
Matarajio yangu mimi nilikuwa ni kwenda UDSM. UDSM.
Nini kilitokea hapa katikati hapa?
Hapo katikati maana nili apply nikiwa jeshini. Nili apply nani da UDSM, NIT na Mzumbe. Kwa hiyo awamu ya kwanza waliponikataa tu UDSM awamu ya kwanza, sikutaka tena kuhangaika maana NIT walishanikubali, kwa hiyo nika verify.
Kuna nyoka nyoka walipita katikati hapa.
Kuna nyoka nyoka walipita katikati, nikaona isiwe kesi.
Na ulikuwa kwenye situation gani baada ya kwamba umechagua chuo ambacho ulikuwa unakipenda afu umekosa? Ulijisikiaje?
Ya, kidogo lazima uwe disappointed kidogo, lakini tusha graduate, umefika huku, haikupangwa uende kule, umefika huku, ya, una enjoy, unafurahi, ushachukua degree yako, mambo yanaendelea.
Na madam, una kitu gani cha kumwambia brother?
Apambane na maisha.
Lakini brother amekuhusia kuhusiana na mazingira ya unayoendelea mbele huko kwamba uwe makini, kuna ups and downs hapa na pale.
Na tunaona. Kama mwelewa unaona.
Basi nikwambie kitu, sema Student Connect.
Student Connect.
Eh bana, hii ni Student Connect ndani ya baraza. Tuko katika chuo kikuu cha usafirishaji yani NIT. Eh bana, langu jina naitwa Mwibrania Official, ndiye ambaye anakufungia ukurasa wa mwisho. Tukutane next time. Bye bye.